Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua ameweza kuthibitisha huku akitangaza na kutoa wito kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuzungumzia kuhusiana na Jeremiah Kioni kujiuzulu kutoka katika mazungumzo ya pande mbili. Zoezi hilo ni lazima ya kwamba chama cha Jubilee kitaweza kuendelea kuwa katika mazungumzo hayo ya pande mbili, licha Kenya Kwanza na Azimio kutoonyesha kufurahishwa na mrengo ama chama cha Jubilee katika mazungumzo hayo ya pande mbili. Hii inajiri siku chache baada ya chama hicho cha Jubilee kutangaza kujumuisha mambo na BBI, jambo ambalo limetokea kutoweza kufurahisha viongozi waliokuwa wakiendesha mazungumzo hayo ya pande mbili kuanzia hapo mbeleni. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti la The Star, limeweza kueleza kuhusiana na Bi Martha Karua, kiongozi mkuu wa chama cha NARC, kubaini na kutangaza kwamba viongozi wanaotupa lawama kwa Mheshimiwa Kioni aweze kujiondoa katika mazungumzo ya pande mbili, kwa kweli ni viongozi ambao hawana heshima kamwe, kwani sote tunafahamu kwamba katika chama cha Jubilee ni chama kilichokuwa na uwepo mkubwa katika eneo la Mlima Kenya. Hivyo basi chama hicho kinastahili heshima. Pia Bi Martha Karua ni wazi kwamba anamtetea Kioni kwa nafasi aliyoweza kuipata kwa kujihusisha kuwa katika mazungumzo ya pande mbili, na hii ni kwa manufaa ya Martha Karua pamoja na Kioni endapo mazungumzo hayo ya pande mbili ataweza kwenda kama alivyoweza kutarajia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani itaweza kusababisha viongozi hao wawili waweze kujiunga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika nafasi ambazo ataweza kukabidhiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, wewe mtizamo wako ni upi?